Wanaume, tezi dume ni kiungo chenye nguvu kubwa, lakini mara nyingi hatuzungumzii. Hapa kuna ukweli wa kushangaza na vidokezo juu ya afya yako. Unajua, tezi dume ni kiungo kidogo cha mfumo wa uzazi wa mwanaume ambacho kila mwenye jinsia ya kiume anacho. Kiungo hiki kipo chini ya kibofu cha mkojo na kinazunguka sehemu ya juu ya mirija ya mkojo, yani urethra, ambao hupitisha mkojo kutoka kwenye kibofu cha mkojo hadi nje ya mwili. Lakini tezi dume ndio hutoa majimaji ama shahawa ambayo huchanganyika na mbegu za kiume ili kusaidia kwenye uzazi. Na tezi dume si ugonjwa, lakini yapo magonjwa yanayoweza kuathiri tezi dume kama ifuatavyo. Gonjwa la kwanza tunaita ni benign prostatic hyperplasia ama BPH. Hii ni hali inayohusisha kuongezeka ukubwa wa tezi dume ambayo inasababisha shida ya kukojoa, na hii ndiyo ambayo inaongoza kwa wanaume wengi, kwani jinsi umri unavyozidi kuongezeka tezi dume nayo huongezeka. Changamoto ya pili ni prostatitis ama uvimbaji wa tezi dume. Ni uvimbe ama maambukizi kwenye tezi dume na mara nyingi husababisha maumivu ya nyonga, maumivu wakati wa kukojoa na homa kali. Changamoto ya tatu inayohusishwa na tezi dume ni saratani ya tezi dume, na ni aina ya saratani inayotokea kwenye tezi dume na inaweza kuenea kwa kasi ikiwa haijatibika mapema. Sasa makundi ya watu ambao wanaweza kuathiriwa zaidi juu ya adha hizi ama matatizo haya ya tezi dume ni pamoja na wanaume wenye umri mkubwa, hasa baada ya miaka 41 na kuendelea, kwani kesi za saratani mara nyingi zinawakumba watu wenye umri huo. Kundi la pili ni historia ya familia. Kama katika familia yako kuna mtu ana changamoto ya tezi dume ama alishawahi kuugua tezi dume, hasa saratani ya tezi dume, upo katika hatari ya kupata tezi dume. Kundi la tatu ni aina ya maisha ama mtindo wa maisha pamoja na mlo ambao tunatumia kila siku. Wanaume wanaokula vyakula vya mafuta mengi na upungufu wa matunda, mboga mboga na wapo katika hatari zaidi ya kupata matatizo haya ya tezi dume. Sasa namna ya kujikinga na matatizo ya tezi dume, kwanza kula lishe bora kama matunda, mboga mboga, samaki na uepuke vyakula vya mafuta mengi, punguza nyama nyekundu na vyakula vilivyosindikwa. Pia fanya mazoezi mara kwa mara kwa sababu mazoezi yanasaidia kupunguza uzito wa mwili na kudumisha afya bora ya tezi dume. Upunguze matumizi ya pombe na sigara kwa sababu sigara na pombe vinahusishwa zaidi na changamoto hizi za tezi dume. Na ufanye pia fanya check up ama ufanye uchunguzi mara kwa mara hasa kama una zaidi ya miaka 30. Pia punguza msongo wa mawazo na stresi, kunywa maji ya kutosha kwa sababu kunywa maji ya kutosha kunasaidia kusafisha mfumo wa mkojo na kuepusha maambukizi yanayoweza kusababisha uvimbe kwenye tezi dume. Kujua hatari na athari zinazoweza kukukuta kama ukiwa na changamoto ya tezi dume, lakini pia kuchukua hatua mapema ni muhimu kwa kila mwanaume, hasa kama una zaidi ya miaka 50. Usikose kufuatilia akaunti hii kwa dondoo zaidi juu ya afya yako.